Unaweza kuwa na wimbo moja wa utuimbie?
Naweza kuwa nayo.
Haya, tuimbie mama.
Kiswahili ama?
Yoyote kama ni Kiswahili, kama ni ile ambayo unaweza kuwa nayo.
Okay. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Alright kabisa, mambo safi kabisa. Mama ameimba wimbo ambaye ni safi, wimbo nzuri kabisa na sauti unasema kwamba sauti ya ninga kweli. Mama ameimba vizuri. Mama, sauti hiyo ni ya ninga, hiyo sauti ni ya maombi ama ni ya nani alikupatia sauti?
Hii sauti ni Mwenyezi Mungu aliweka ndani mwangu, nikamfanyia kazi yake kwa mapenzi yake.
Naam, amesema kwamba kijito cha utakaso, nataka nizame ndani. Mama, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante, shukrani pia nanyi.
Aya, kwa heri mama.
Pia nanyi.
Tukimaliza baba, tuimbie wimbo stanza moja.
Stanza. Oh, kuna ile saa 11 asubuhi niliamuka, nilipambazuka. Moto umewaka leo, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Hiyo ndio saa 11 asubuhi nilipoamka hivi ikakuja kwa akili yangu. Na si unaona nimefukuza moto.
Moto inawaka. Moto umeifukuza. Na imewaka ikienda.
Simeenda. Imeenda.
Haya baba, ambacho kila nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema. Na moto uendelee kuwaka.
Asante sana. Kuwaka.
Bye bye.
Bye bye.
See you. Unaweza kuwa na wimbo ambao unaweza tuimbia?
Kwa saa hii sina.
Saa hii ni saa ngapi kwanza?
Saa hii ni kitu kama saa 5, tunaelekea saa 6.
Sasa tuseme saa 6 hivi wimbo itakuwa imekuja.
Kitu kama saa 7 hivi.
Saa 7 wimbo itakuwa imefika.
Itakuwa imefika ile kawimbo kazuri.
Haya mama, kile ambacho nakuomba kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Pia nawe.
Haya, kwa heri.
Asante.
Haya. Kama uko na wimbo unaweza tuimbia?
Asante sana. Hapana, wimbo.
Hauna wimbo.
Wimbo pengine nikifikiria nitakuimbia. Maana yake mimi nilikuwa mwanakwaya.
Wacha tuongee na huyo alafu
Paulo na Sila waliomba, mulango ya gereza ikafunguka, mulango ya gereza ikafunguka. Labda unaweza ongea na mwenzako.
Paulo na Sila aliomba, mlango wa gereza ukafunguka. Nduku amemaliza akisema hivyo. Unaweza tuimbia wimbo moja?
Wimbo. Wimbo. Labda tuende kwa kanisa baada.
Hapa kanisa yetu iko hapa. Kanisa yetu iko hapa.
Kanisa juu sasa ni Sunday. Tukienda kwa kanisa baada inaendaga. Hapa Akape. Unaona Akape? Tuingie Akape na huyu mzee. Tuingie Akape. Akape ndio naendaga kanisa. Hebu tuende Akape kama unaweza huko. Akape hapo naweza enda.
Na mtazamaji wetu wataka kumaliza muda, manake ni wakati wa kuingia kanisani. Wacha niingie kanisani na ndugu yangu tuweze kujua vile anaweza imba akiwa pale kwenye madhabahu. Kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante.
Asante. Kwa heri. Unaweza kuwa na wimbo moja utuimbie ya Kikristo, hata kama ni pambio ama kwa Kiluhya, kwa yoyo, yani lugha yoyote ambayo unaweza.
Bwana, mimi niliimba kwa kanisa nikafukuzwa ndugu yangu. Sasa siwezi imba. Nikiimba watu watatoroka hata kwa media.
Yaani sauti ilikuwaje ile uliimba kanisani ukafukuzwa?
Sauti yangu ni mbaya baba.
Ni nzito sana, ni bass.
I think ni pesa ama sijui iko namna gani.
Ama haiko kwa keyboard. Ama kwa keyboard haiko.
Ni kama kwa keyboard hakuna. Sababu niliimba mpaka nikaambiwa bwana usirudi hata kanisani siku nyingine. Nikabidi nitoke Catholic. Tulikuwa tunaimbaga Catholic, sisi ndio tunaongoza. Na nikatolewa. Sasa nilipotolewa ikabidi nikimbilie Protestant.
Hey. Ndugu, kila ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante.
Haya, kwa heri.
Mbarikiwa.
Asante. Na unaenda kanisa?
Kanisa? Naangalia kwa TV.
Unaona tu kwa TV. Unaenda ni kanisa kimoyo moyo tu yani, lakini huwezi karibia hata mlango wa kanisa.
Sasa unaweza enda wapi na juu kanisa sasa ni biashara. Si ukitaka unaenda kwa duka unanunua. So sijaamua kwenda kwa kanisa. Hiyo ni biashara ya mtu, sitaki kwenda kuharibu.
Lakini wimbo unajua nyimbo za Mungu, maimba wimbo ukitembea ama ukiomba.
Nyimbo nayo naimba kila siku na mimi napenda nyimbo za sana sana SDA. Mi husikiza sana.
Na uko na kwaya ambaye ya SDA unaweza tuimbia?
Ndio niko nayo ni ya Sabron Singers, but kuimba nayo mimi sinaga sauti ya kuimba.
Sasa sauti ile uko nayo ndio utaimba tu nayo.
Nitakusaidia, tutasaidiana, hata mimi najua kuimba. Tutasaidiana. Na usiende mbali na usitoke kwa kamera.
Si maybe naweza imba wimbo. Acha nikumbuke wimbo. Oh, Inaitwa Somebody by Mboni.
Imekuja. Haya, twende kazi.
Anasema, nina asili naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, nikirukaruka, imba imba, Hosana, amen.
Alright kabisa, mtazamaji wetu, ndugu yetu amesema kwamba nina siri naye Yesu, ameimba visawasawa kweli kweli, maanake anasema kwamba yeye kanisani anapenda zile kwaya kabisa kabisa, lakini mlango wa kanisa ndio anajipanga kwamba wakati huu labda Jumapili ijayo atakuwa anaingia malangoni pa kanisa ili pia aweze kuabudu pamoja na wengine. Ndugu, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nawe pia.
Haya, kwa heri. Na unaweza kuwa na wimbo moja utuimbie?
Hapo kwa wimbo sina saa hii.
Hauna wimbo. Lakini uko na ile unaweza imba kimoyomoyo.
Ile ya moyo moyo naweza imba.
Kimoyomoyo utaimba, lakini sasa ile ya kutoa sauti
ya kutoa ndio ni kama kizungu. Ndani kizungu iko mingi, lakini mzungu akikuja, inaenda.
Inapotea. Haya, ndugu, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante, asante my brother.
Haya.